Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Zungumzia katika darsa iliyopita hali iliyokuwa nje ya nchi za Kiarabu, watu wanaishi namna gani, na tukazungumzia nchi za Kiarabu pia watu walikuwa namna gani. Kisha tukazungumzia Makka yenyewe ilikuwa iko katika hali gani, na leo tutazungumzia hii familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kuzaliwa yeye ni watu gani. Baada ya hapo ndio tuone Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa na kukulia kwake. Familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina sura nyingi ya kuzungumzia, lakini tutagusa baadhi ya sehemu ambazo kwamba ndizo muhimu kuonesha ya kuwa hii familia kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuja kuwa ni mtume, tayari ilikuwa ni familia ya uongozi, leadership. Wenyewe tayari wanayo ile umbile la kuongoza, wamequalify, wana experience ya uongozi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutokezea kwenye familia ambayo kwamba ilikuwa ni zero kabisa, haielewi chochote katika uongozi. Na hapo tutaona kuanzia babu yake Qusay. Ukisoma majina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utakuja kuona kule juu kuna mmoja katika mababu anaitwa Qusay. Huyu Qusay ndio aliweza kuwakusanya Makureshi na kuleta umoja wao, na vile vile yeye ndo aloanzisha Darun Nadwa. Darun Nadwa kwa sasa ni kama kusema parliament au bunge katika mji wa Maka, kuonesha ni watu wa kushauriana na wenzao, watu wa kuchukua afkar na kupeleka mambo kwa pamoja. Tukienda tena, kuna mwingine ambaye kwamba ni mtoto wake anayeitwa Hashim. Huyu Hashim ndiye ambaye kwamba alofanya makubaliano na zile empire mbili ya Furs na Rum ambao kwamba tulizizungumza, na kuwapatia dhamana ya kuwa biashara zao zitapita kwa usalama na zitaingia Maka kwa usalama, wala hazitapata shida yoyote. Na vile vile alikwenda kwenye makabila ya Kiarabu akifanya nao mikataba ya amani na usalama wa mali yanayopita kutoka na wale ambao kwamba alofanya nao makubaliano wa nchi za nje. Tukienda kwa mwingine ambaye kwamba ni Abdul Muttalib, huyu itakuwa ni babu yake Mtume moja kwa moja, kwa sababu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, babu yake wa moja kwa moja. Huyu naye ndiye ambaye kwamba aliyezumbua kisima cha Zamzam baada ya kuwa kilipotea miaka mingi. Maka ilipata wakati ikawa haina watu, kisima cha Zamzam kikafinikika, na watu baadaye walipoanzisha maisha tena wakawa hawajui kisima kiko mahali gani. Na visima vya zamani sio kama sasa hizi vijibohol, vishimo vijidogo. Zamani shimo ni shimo. Sasa utatafuta vipi kisima tena? Ufukue, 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 utatengeneza matundu katika eneo la Al-Kaaba. Kwa hiyo Makuresh hawakuona dharura ya kuharibu ardhi kwa kutafuta kisima kama hiki, lakini Abdul Muttalib alikuwa na hamu sana ya kuwa hichi kisima kirudi tena, mpaka akapata ndoto maarufu iliyotajwa katika visa. Siku hiyo akaenda pale mahali ambapo kwamba alipooneshwa katika ndoto yake, akaanza kufukua. Makureshi wakamshika wakamkatalia, wakamwambia huwezi kufukua hapa kutafuta kisima na wewe huna hakika kwa kutegemea ndoto yako. Ukikosa hapa utafukua kwengine, ukose kwengine utatutengenezea mashimo, na hapa ni mahali pa ibada, kwa sababu kisima cha Zamzam hakiko mbali na Al-Kaaba. Kwa hiyo itatatiza pale.
Abdul Muttalib akahuzunika sana, akasema na mimi nikipata watu wa kunitetea, maana alikuwa hana watoto wa kiume wa kutosha, akasema na mimi nikipata watoto 10 wa kiume watakaosimama na mimi kunitetea, mmoja wao nitamchinja hapa kwenye Al-Kaaba sadaka. Basi akili imempelekea kuchinja sadaka, watu chinja mbuzi na ng'ombe na kondoo, yakaona wacha huyu huyu Mungu alionipa na mimi nimrudishie. Kisha baadaye watu wakaingilia. Baada ya kuingilia akaruhusiwa, akafukua na akakipata kisima. Kwa hiyo ikawa kuna fadhila kubwa mpaka leo hii. Maji ya Zamzam alikwenda kupazumbua pale mahali alikuwa ni huu babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipopata watoto 10 ikabidi atekeleze nadhiri yake na kiapo chake, na huyu mtoto wake, watoto wake 10 akawafanyia kura, ni yupi ni mchinje. Bahati mbaya jina likatokea la babake Mtume Abdullah, na ndiye alikuwa ni mtoto wa mwisho, na ndio alikuwa ni mtuifu, na ndio baba alikimpenda, na ye mtoto pia alikuwa kila saa yuko na baba. Alikuwa hana kelele, ni mtuifu, ni msikini, mwenye kusikiza, mtulivu. Ikabidi amchukue ende naye kwenye Al-Kaaba kumchinja. Alipofika kwenye Al-Kaaba, Makureish wakamshika wakamwambia, la, mtoto huyu mtuifu, mtoto huyu mwema, umchinje, hatutakuruhusu umchinje. Akamwambia lazima nichinje kwa sababu hii ni nadhiri mimi nimeiweka na ni kiapo. Wakamwambia la, katafute wataalamu wakupatie njia ya kutoka kwenye hii shida, huyu mtoto hatuwezi kukupa nafasi ya kumchinja. Abdul Muttalib alipozunguka kwa wataalamu wa pale, wakamwambia iko njia ya kufanya, chukua mishale miwili, mshale mmoja andika ngamia 10 na mshale mmoja andika Abdullah, kisha zifinike mahali, uvute mshale, ukitoka wa Abdullah itabidi umchinje, lakini ukitoka wa ngamia 10 basi wewe utatoa kafara ya ngamia 10. Afwan, akamwambia ikitoka ya Abdullah hisabu ngamia 10, usimchinje, sema nitachinja ngamia 10. Kila ikitoka Abdullah sema nitachinja ngamia 10, mpaka itakapotoka ya ngamia, basi pale idadi itakayofikia utawachinja wale ngamia, na itakuwa ndio badala ya kumchinja huyu Abdullah. Basi akachukua vijiti viwili, kimoja kaandika ngamia, kimoja kaandika Abdullah. Akivuta Abdullah, haya sajilini ngamia 10. Akifanya changanya, akitoa Abdullah ngamia 10, akachanganya, akitoa Abdullah, mpaka zikafika ngamia 100. Ilipofika ngamia 100, akivuta ikatoka ngamia. Ilipotoka ngamia akasema sasa hapa ndio kuchinja ni ngamia 100 na huyu Abdullahi ameokoka. Kukachinjwa ngamia 100, wakala watu, wakagawanyiwa, wakaneemeka, na Abdullahi akasalimika. Ndio moja katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ye mwenyewe akijifakhiri nayo akisema ana ibnu dhabihaini, mimi ni mtoto wa wale wawili walikuwa wachinjwe. Wa kwanza ni Nabii Allahi Ismail, alikuwa naye pia achinjwe, ikatoka kafara ya kondoo kutoka peponi. Na mtu wa pili alikuwa achinjwe ni babake, ikapatikaniwa kafara ya ngamia 100. Babake akakulia akawa ni mtu mzuri mwenye kupendeza na kupendekeza kwa watu, akakuwa mpaka ikafika wakati wa kuoa, akashauriana na mzazi wake, wakaenda wakaoa Madina, ambaye kwamba ni Asaida Amina. Huyu Asaida Amina asili zao ni watu wa Madina, kwa hiyo ikawa mtu wa Maka akaoa Madina. Baada ya kumwoa haikupita miezi mitatu takriban, huyu Abdullahi alikuwa ni mfanyabiashara pia, akienda Sham kwenda kutarazak. Basi alipokwenda Sham katika biashara zake, na yeye hakujua kama mke wake ana mimba. Kurudi akapita Madina kwenda kusalimia watu. Alipokwenda Madina kusalimia watu, akabadilika hali yake, akawa mgonjwa, akafariki, akazikwa Madina. Kwa hiyo babake Mtume Abdullah amezikwa Madina. Baadaye habari huku zikafika, Amina akalelea mimba kama ile, ikawa baba tayari hayuko. Mtume uyatima wake ulianza ana miezi mitatu kwenye tumbo, sio kwa nshazaliwa, la, ndani ya tumbo tayari ameshapata uyatima wa baba. Asaida Amina katika kulelea mimba kama hii, wakati mmoja Akaota usingizini, mwangaza watoka kwenye mwili wake kama jua, yani mwangaza mkubwa ukatoka kwenye mwili wake mpaka akaona majumba yaliyoko Sham. Na yeye yuko wapi? Yuko Maka. Maka mpaka Sham takriban ni kilomita 1200. Nafikiri mpaka sasa hakuna teknolojia iliyofika kuwasha spotlight la kuonesha kilomita 1200. Itaishi hapo katikati tu peke yake. Lakini yeye mwangaza uliotoka kwenye mwili wake mpaka akaona majumba yaliyoko Sham. Baada ya masiku na yeye yuko macho, akaona mwangaza ukatoka katika mwili wake mpaka akaona majumba ya Sham. Kisha mara ya tatu ni siku ya kumzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomzaa mwangaza ulitoka kwenye mwili wake mpaka akaona majumba yaliyoko Sham. Mpaka ulama hapa wasema masala sio mwangaza utoke ung'are mpaka kwenda kuonekana majumba ya Sham. Hapa jambo kubwa lilioko la ajabu ni haya macho ya Amina kuona kilomita 1200. Hiyo ndo ni kubwa zaidi kushinda hili la mwangaza. Wewe mwanadamu huwezi kuona kilomita 1200, hata tukakupandisha juu ya mti wa mwisho uangalie mpaka huko huwezi kuona, una kipimo, una limit. Kwa hiyo hii ni karama Mola Subhanahu wa Ta'ala amependa kumpatia mama huyu aliyebeba kiumbe kitukufu kushinda chochote katika vilioumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Asaida Amina asema, mimba hii mimi nilipoishika sikuwa nikisikia uchungu, wala sikuwa nasikia uzito, wala sikuwa nasikia umito. Yote mawili hakuwa nayo. Manake wamama wakiwa na mimba, huyu atasikia nauma ubavu, hii mbavu siku hizi yaniuma, mgongo waniuma. Hakupata maumivu yoyote, na vile vile hakupata uzito. Kuna zia akitaka kutembea ajisikie mzito mzito kwa sababu ya mzigo wa mtoto ambao kwamba ulioko tumboni. Wala pia hakupata umito, kama tunavyojua baadhi ya wamama wanashikwa na umito wa kula udongo, wengine wanamchukia mume wake, hawezi hata kusikia harufu ya mume wake, wengine watachukia chakula hiki na kile, kila mmoja na umito wake. Lakini mambo haya yote matatu Asaida Amina hakuyapata. Naam, ni lazima asiyapate, kwa sababu kilichobebwa ni nuru, ni nur. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam ni nuru, haiwezi kuwa na uzito wala haiwezi kuwa na uchungu wala haiwezi kumpatia umito mama. Asaida Amina akamzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu kabla alfajri, siku ya Jumatatu kabla alfajri, tarehe 12 mfungo 6. Ndio hii siku kubwa ambayo kwamba ulimwengu mzima ikifika huwa wanasherehekea mazazi ya kiumbe kitukufu katika ulimwengu. Na kusherehekea alianza yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikionekana kufunga kila Jumatatu. Akaulizwa, kwa nini wewe wafunga Jumatatu? Akasema, huwa yaumun wulidtu fihi, hii ni siku mimi nimezaliwa ndani yake. Yeye mwenyewe Mtume akawa yuaisherehekea kila Jumatatu, na akaieleza wazi, mimi naisherehekea kwa kufunga kwa kuwa ni siku nimezaliwa. Kwa hiyo yoyote anayefunga Jumatatu ujue washerehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waisherehekea kwa sura ya kufunga. Je, ni lazima sherehe iwe ni kufunga peke yake? Hiyo ni mada nyingine ambayo kwamba si mahali pake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, kwa hakika ilikuwa ni baraka katika ulimwengu, na tutaona insha Allah taala katika darsa linalokuja baada ya kuzaliwa Mtume matukio gani muhimu ambayo kwamba yaliyotokea wakati wa kuzaliwa na maisha ambayo kwamba aliweza kuyaishi yeye pamoja na mamake na pamoja na aliyemnyonyesha Saida Halima. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.